Linawaka.
Kama mwali wa moto, tumaini langu linawaka. Wimbo wangu ukufikie. Chanzo cha uzima usio na mwisho, kwenye safari ya maisha na kutumaini, na kutumainia. Chanzo cha uzima usio na mwisho, kwenye safari ya maisha na kutumaini, na kutumainia.
Kwenye safari ya maisha na kutumaini, na kutumainia.
Kila lugha, watu na taifa, tunapata nuru katika neno lako. Wana na mabinti, wanyonge waliotawanyika, wanakusanywa kwa mwanao mpenzi.
Wanakusanywa kwa mwanao mpenzi.
Kama mwali wa moto, tumaini langu linawaka. Wimbo wangu ukufikie. Chanzo cha uzima usio na mwisho, kwenye safari ya maisha na kutumaini, na kutumainia. Chanzo cha uzima usio na mwisho, kwenye safari ya maisha na kutumaini, na kutumainia.
Kwenye safari ya maisha na kutumaini, na kutumainia.
Mungu mpole na mvumilivu sana, ututazame sote yazaliwe mapambazuko ya matumaini mapya. Mbingu na dunia zifanyike upya, itisha mfalme Roho wa uzima.
Kisha mfalme Roho wa uzima.
Kama mwali wa moto, tumaini langu linawaka. Wimbo wangu ukufikie. Chanzo cha uzima usio na mwisho, kwenye safari ya maisha na kutumaini, na kutumainia. Chanzo cha uzima usio na mwisho, kwenye safari ya maisha na kutumaini, na kutumainia.
Kwenye safari ya maisha na kutumaini, na kutumainia.
Inua macho yako, songa kwa upepo, kaza mwendo, Mungu anakuja kwa wakati. Mtazame mwana aliyefanyika mtu, maelfu kwa maelfu wanapata uzima.
Maelfu wanapata uzima.
Kama mwali wa moto, tumaini langu linawaka. Wimbo wangu ukufikie. Chanzo cha uzima usio na mwisho, kwenye safari ya maisha na kutumaini, na kutumainia. Chanzo cha uzima usio na mwisho, kwenye safari ya maisha na kutumaini, na kutumainia.
Mapendo daima. Tukiwa tunaendelea kuseti mitambo, sisi ratiba tunaomba tu tunaendelea. Sawa? Amina. Baba paroko atakuja muda si mrefu, ila hana muda mrefu sana kukaa na sisi kwa majukumu, kwa sababu ya majukumu mengine. Hivyo kwa muda atakaokuwa pamoja na sisi, tunaomba safari za toka ingia tuzikate kwa muda ili tuwote tumsikilize kwa muda wake wa uongozi na kwa amani.
Pia tuna vikundi vya burudani. Kama kuna kikundi kingine naomba pia watuone. Tuna kikundi cha burudani dancing kutoka Maruko. Mkishakuwa tayari kwenye mitambo watakuwa miongoni mwa watakaotumbuiza hapa mbele. Ila pia kama una kipaji binafsi hata cha kuchekesha, njoo tucheke na wewe. Amina. Comedy kokote inakaa au hatuna hivi? Hatuna kipaji cha comedy, kuimba, wanasema solo. Vipo eh? Basi pia tunatamani vipaji vingi tuvitumie katika siku zetu kama hizi, kama vijana. Lakini bado naendelea kuwakumbusha kwa ambao tumeshaanza ku stream online katika Marian Online TV, wapo pamoja na sisi na wapo live. Kwa hiyo tunaweza kufuatilia pia hiyo kupitia Marian Online TV YouTube. Vijana sasa hivi tuseme tutumie sasa muda wetu mwingi kwa lazima kwa ajili ya mambo ya Mungu, si ndio? Ukiingia mtandao wote wa kijamii, YouTube, Instagram, kokote, hata Facebook, vitu vinavyoanzaga ni vitu vya ajabu vingi sana. Na kwa nini? Kwa sababu ndo tunaviangalia sana, si ndio? Mwingine anaandika message amekosea, kwambia sikutakiwa kuandika hivyo, lakini inamaanisha kwamba hii ni kawaida yako kuandika hivyo, si ndio? Kwani simu huwa inakopi kitu ambacho hujawahi kuandika? Inachukua ile common ambayo unakuwa unatumia kila siku. Kwa hiyo kama kila siku unaendelea kuangalia vitu ambavyo havikusaidii katika maisha yako, tuachane navyo sasa. Tuna TV nyingi na sasa hivi tumeshapata TV ambayo iko ndani ya jimbo letu Bagamoyo. Kwa hiyo sisi ndo watu wa kwanza kuanza kuisapoti kwa kufuatilia, kusikiliza na pia kushiriki katika ratiba zao zozote ambazo zinatuhusu kama vijana au kama waumini wa Katoliki. Mapendo daima. Muda ukifika tutamuita pia Sister Bahati, naye atakuja kuongea pamoja na sisi kwa ajili ya siku yetu hii ya leo. Basi naomba twende kwenye utambulisho wakati tukiwa tunasubiria kule. Utambulisho nadhani hauhitaji sana maiki kutokana na eneo letu tunasikilizana vizuri. Naomba nianze kutambua vijana kutoka Yombo. Tusimame, alafu mwenyekiti atatuambia wamekuja wangapi. Karibuni. Daima sauti kidogo. Daima wanne. Amina, asante sana, hongereni. Yombo wamekuja wanne. Kigango cha Bomu. Kigango cha Bomu.
Mapendo daima.
Daima Mapendo.
Tumekuja wawili.
Amina, asanteni sana kwa kufika. Moja ya vigango ambavyo viko ndani sana ni kigango cha Bomu. Kufika kwao kunatufanya tujiulize mara mbili kwa sisi ambao tunachelewa kufika hapa jirani. Hongereni sana. Kigango cha Matimbwa ambao tumefika. Sawa, asanteni. Huenda wako nje pia, lakini wakifika tuwatambue. Kigango cha Sanzale, naomba tusimame, mwenyekiti atuambie wamekuja wangapi. Sanzale, Sanzale, tusimame. Kigango cha Sanzale vijana. Daima 15. Amina, hongereni sana watu. Kigango cha Kimara-Ng'ombe, Kimara-Ng'ombe tusimame, mwenyekiti atatuambia.
Mapendo
Daima
na ng'ombe tuko nane.
8. Safi, hongereni sana. Hapa parokiani tutambue kupitia kanda na jumuiya, si ndio? Naomba vijana kutoka Maruko tusimame, alafu mwenyekiti TMCS Maruko atatuambia tumefika wangapi.
Mapendo daima.
Daima Mapendo,
Vijana kutoka Maruko tumefika 16, wengine wako nje na wengine wanaendelea kuja. Mapendo.
daima sana. Mapendo.
Vijana kutoka ADEM ambao tuko hapa ndani, tunaomba tusimame. Amina, mwenyekiti tuambie.
Mapendo, tumefika tuko sita mpaka sasa, lakini wanaendelea kuja wengine.
Daima. Amina sana, hongereni sana. Naomba vijana wale wa jumuiya hizi kanda zote zinazounda hapa Cathedral tusimame nje ya TMCS, Maruko na ADEM. Wengine kwa pamoja naomba tusimame. Mwenyekiti Humphrey utatuambia jumla yao nje ya hao niliowataja. Kaka Humphrey.
Mapendo daima.
Daima. Pendo.
Wapo kama 30, japokuwa wengine sura zao sijaziona hapa. Asanteni sana.
Amina. Asante. Ma. Da daima. Kwa unyonge sana. Mapendo. Ah, sauti gani hiyo? Vijana. Mapendo. Da daima. Tuna njaa au tuna nini? Bado, yani tunaimba kwa ile kuna tune ya kwenye kwaya tunaimbaga ya chini, si ndio? Kwa hiyo tunaenda hivi hapa. Basi naomba nikaribishe, naomba kwanza tukaribishe uongozi wa vijana parokia, lakini pamoja na wajumbe wake wote wa uongozi wa vijana. Uongozi wa vijana parokia. Hello. Yes. Uongozi wa vijana parokia na wajumbe wake wote. Maana yake wale coordinators wa maeneo yote tunaomba pia hapa mbele. Viongozi wa vijana parokia na wajumbe. Wajumbe ni coordinators wote. Coordinators tuna mwenyekiti, katibu na mwasibu wao. Kila coordinator wa mahali fulani tumeweka hivyo. Mwenyekiti wa Kimanang'ombe ni coordinator pia eh? Ah. Sawa, naomba nitamkaribisha katibu wetu wa vijana parokia Moyo Safi. Yeye ataongea, lakini pia atatambulisha kutokana na nafasi yake alipo, atatambulisha wote tuliopo hapa kama viongozi. Karibu.
Mapendo, tumsifu Yesu Kristo. Akamkazia macho. Basi kwa majina naitwa Abeli Steven Lishani, ni katibu wa vijana parokia ya Moyo Safi wa Bikira Maria Bagamoyo, lakini pia ni katibu wa vijana dekania ya Bagamoyo. Sambamba na hilo, tuko kama alivyotangulia kusema mwenyekiti kwamba kutokana na ufanisi katika utendaji kazi, Baba Paroko ikampendeza kutengeneza viongozi kutoka kwenye kanda mbalimbali ili kusudi kurahisisha majukumu ya kiutendaji. Lakini pia miaka mingi nyuma tangia tuasisi utume huu wa vijana hatukuwahi kuwa na viongozi ngazi ya kigango mama kwa maana ya parokiani. Kwa hiyo kwa mwaka leo Baba Paroko imempendeza kuwa na viongozi ngazi ya kigango kwa hapa parokiani, ambapo mwenyekiti wetu ni kaka yetu Humphrey. Kaka Humphrey, karibu wasalimie kwa dakika chache, then useme neno.
Mapendo. Naitwa Mr. Humphrey, mwenyekiti Kanisa Kuu. Asante.
Sambamba na hilo, tuna mweka fedha kwa ngazi ya vijana parokia, dada yangu, karibu nawe usalimie na useme neno.
Mapendo.
Daima.
Kwa majina naitwa Paulina Martin, ni mhasibu wa parokia ya Moyo Safi.
Asante kwa muktadha ule ule wa kwamba lazima tuongeze nguvu. Tuna makamu mwenyekiti kigango mama cha Moyo Safi, Kaka yetu Eriki, karibu useme neno.
Mapendo. Kwa majina naitwa Eric Patrick, mwenyekiti msaidizi.
Asante. Tuna mjumbe kutoka kwenye kanda, kwa maana kanda hii inaunganisha vigango vya Kimarang'ombe, Sanzale. Kaka yetu pale, karibu nawe pia ujitambulishe.
Mapendo akamkazia macho. Kwa majina naitwa Cosmas Yusufu, natokea kigango cha Kimarang'ombe.
Asante. Pia kuna mjumbe pia kanda ya Bomu, Yombo, Matimbwa. Kaka yetu pia karibu.
Mapendo. Kwa majina naitwa Jobu Erudi Mwasute, ni mwenyekiti wa coordinator kanda Bomu, Yombo na Matimbwa. Karibuni sana Bomu jamani.
Asante. Basi kwa umoja huo nadhani makundi tofauti tofauti mwenyekiti wetu alishayatambulisha, lakini pia tuna mhasibu wetu wa kanisa kuu nadhani pamoja na katibu. Naomba msogee mbele. Tulitangaza viongozi wote, tusogee huku mbele. Karibu dada Ane, nadhani kwenye ile ile nadharia kwamba tuongeze nguvu, tuna mhasibu wa parokia, lakini pia tuna mwenyekiti wa parokia, tuna mwenyekiti wa kanisa kuu hapa, lakini pia tuna katibu wa kanisa kuu. Kwa hiyo huyu kwa nafasi yake ni mhasibu wa hapa kanisa kuu. Karibu.
Mapendo daima. Kwa majina naitwa Agustina Simon Temba, ni mhasibu hapa kanisa kuu.
Mapendo, Mapendo. Kwa majina naitwa Ann George, ni katibu hapa kanisa kuu. Mapendo, karibuni sana.
Tumsifu Yesu Kristu. Basi kwa umoja wetu, wako ambao hapa hawapo kwa sababu tofauti tofauti, lakini tuliokuwepo na wale ambao hawapo, wao kwa nafasi zao ndio watu ambao tumepata dhamana hii ya kuhakikisha utume huu wa vijana parokia ya Moyo Safi unakwenda mbele. Kubwa ambalo mwenyekiti pia atazungumza, kikubwa ni ushirikiano. Yako mengi ambayo yamepita, changamoto, lakini nilisema hakuwepo, sasa hivi amekuja. Nirudie tena kwa nafasi zetu, kwa sababu ni wakereketo wa utume wa vijana, tunamshukuru sana Baba Paroko kwa kuliona hili la kuhakikisha anaimarisha utume wa vijana kuanzia ngazi ya vigango mpaka kuelekea kwenye parokia, then tutakuwa na dekania bora, tutakuwa na jimbo bora. Kwa hivyo sisi kama viongozi wenu tunashukuru kwa hilo na tunawaombeni sana tupeane ushirikiano pale ambako tutasikiliza aidha kauli ya mamlaka au yale ambayo yako kwenye ratiba yetu kama vijana. Mapendo sana. Basi nimkaribishe mwenyekiti pia amkaribishe Baba Paroko kwa ajili ya kuanza ratiba yetu. Asante sana.
Mapendo daima. Sawa, naomba pia tusitoke wakati baba akiwa anawatambua viongozi wake na mabalozi wa ambao ni macoordinators, naomba pia wale viongozi wa vigango na TMCS katika vyuo hivi viwili tusogee hapa mbele. Baba pia atutambue kwa nguvu ile ile kokote awe na uwezo wa kusimama na sisi. Karibuni kwa haraka kidogo, kwa sababu muda wetu pia uko nje ya wakati. Viongozi wote naomba kwa umoja, tutatambulisha kwa makundi. Njoni. Sawa, amina. Nitaomba mwenyekiti wa kila sehemu, yeye ataanza, ataongea na atasema viongozi waliokuja nao, tulioko nao hapa, then tutamaliza. Karibu tuanze.
Mapendo daima. Kwa majina naitwa Mary Mwelemi, ni mwenyekiti Wa Viwawa kigango cha Sanzale Mtakatifu Cecilia. Hapa nipo na mwenyekiti msaidizi, niko na mweka hazina, katibu msaidizi. Naombeni msogee mbele. Mwenyekiti msaidizi, katibu msaidizi na mweka hazina. Katibu wetu hajaweza kufika kwa sababu ya sababu ambazo ziko nje ya uwezo wake. Asanteni.
Mwenyekiti kigango cha Yombo, karibu.
Mapendo. Kwa majina naitwa Jacqueline Omari, ni mwenyekiti wa kigango cha Yombo. Nipo na katibu. Mapendo.
Amina.
Mapendo akamkazia macho. Asanteni sana. Kwa majina naitwa Pascal Charles Maera, mwenyekiti VIWAWA TMCS ADEM. Kwa hapa nipo na makamu mwenyekiti dada, karibu.
Mapendo. Mapendo sana. Kwa majina naitwa Anastasia Julius, ni mwenyekiti msaidizi VIWAWA ADEM.
Asante.
Asante sana. Maruko.
Asante. Tumsifu Yesu Kristo. Milele amina. Kwa majina naitwa Noreen Peter, sio mwenyekiti jamani, ni katibu mkuu tawi la TMCS Maruko. Kwa sababu mwenyekiti wetu yuko nje kidogo, nitamwakilisha. Tumeambatana na mwenyekiti anaitwa Agustino Tindwa, lakini pia nimeambatana na mhasibu. Mtasikia sauti yake.
Mapendo. Mapendo. Kwa majina naitwa Carmela Mboya, ni mhasibu mkuu wa TMCS Maruko.
Asante.
Asante. Kimarang'ombe.
Mapendo daima. Kwa majina naitwa Cosmas Yusufu, ni mwenyekiti wa VIWAWA Kimarang'ombe. Viongozi niliongozana nao waje wajitambulishe wenyewe.
Mapendo. Kwa majina naitwa Violet Kanuti, ni mhasibu Kimarang'ombe.
Mapendo. Elizabeth Dominic Moshi, katibu.
Asante. Wakati kutoka Bomu akiwa anakuja, naomba TMCS vijana wetu wa nursing, sijawasahau, samahani, naomba mje kwa umoja huo wa vijana viongozi, naomba hapa mbele wakati kiongozi wa Bomu akiwa anaongea. Karibuni.
Mapendo. Kama awali nilivyosema, kwa majina naitwa Jobu Erudi Masute, nimetoka katika kigango cha Mtakatifu Matayo Bomu. Karibuni sana.
Asante kiongozi kutoka nursing, mwenyekiti, karibu.
Mapendo daima. Tumsifu Yesu Kristo. Jamani, kwa majina naitwa Innocent Ngaya, ni mwenyekiti wa TMCS tawi la nursing. Japokuwa kwenye utambulisho alitusahau kidogo, waga tunasahaulika mara nyingi. Tutatuia radhi. Naomba niwakaribishe viongozi wangu ajitambulishe wenyewe.
Mapendo. Kwa majina naitwa Juliana, ni makamu mwenyekiti tawi la nesi.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Happiness Richard, ni katibu tawi la nesi.
Asante sana, makofi mengi kwao. Amina. TMCS Tasuba wapo mndani? Karibu sana kiongozi.
Tumsifu Yesu Kristo. Nimeongozana na wajumbe, viongozi wamepata dharura Kuna program inaendelea project kule, kwa hiyo wamebaki na project. Naomba wajumbe wasimame. Hao hapo. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina, makofi sana kwao. Kati ya kundi ambalo nalifurahia sana ni kaka zetu na dada zetu ambao wanatokea kule TMCS sehemu ya Tasuba. Tumekuwa nao kwenye matukio yao mengi, lakini pia nursing wao pia wameshatualika matukio yao mengi, hadi vipindi vya dini tumeenda kuhudhuria, sambamba pia na ADEM pia tumeshaenda. Nadhani Maruko ndo bado hatujaenda, lakini tutakuja pia. Amina. Ya, mtualike mtupe tu ratiba ya vipindi vyenu. Baada ya kusema hayo, naomba niwakaribishe mwende mkaketi. Kabla ya kumkaribisha baba, na muomba Sister Bahati kwa neno lake fupi kwa ajili ya vijana. Anatokea Marian Online TV. Karibu sister.
Mapendo. Tumsifu Yesu Kristo. Vijana mpo? Sauti ziko chini. Vijana mpo? Asante sana. Nimefurahi sana kuwaona kwa siku hii ya leo. Nimetamani sana kuona vijana namna hii, sijawahi kuwaona jamani. Mnakuwa wapi? Mko kweli? Basi mimi labda nitasema maneno mawili tu. Kwanza kabisa nisisahau kusema jina, naitwa Sisa Bahati kama mlivyosikia. Nafanya kazi kwenye taasisi za Marian. Lakini ningependa tu kuwaasa vijana. Jamani, huu muda ni muda muhimu sana kwenu. Ujana ni nini? Ni moshi, sio? Ujana ni ukipita haurudi. Ukipita haurudi. Sasa kumbe basi mimi ningewaasa tu kwamba jamani, tutumie muda huu vizuri. Usikubali hata siku moja ipite bila kufanya kitu ambacho utaikumbuka baadaye. Sasa hivi tulipo hapa tunajijengea maisha ya baadaye, kwamba future yetu itakuwaje. Inaanzia hapa hapa kama kijana, ili baadaye utakapokuwa mzee wa miaka mingapi sijui 60, 70 huko, ukumbuke kwamba nilikuwa nimefanya nini. Lakini kama mwaka huu muda huu utapita, alafu baadaye ukifika kule unaanza kurudia tena. Umefika 80 ndio unaanza kusema ah, nipeni mpira naenda kucheza mpira kule Maruko. Inakuwaje? Eh? Kwa hiyo tusikubali kuruka stage moja tukaenda nyingine. Kwa hiyo tulio nayo tuitumie vizuri ili iweze kutujengea future yetu nzuri ya kila siku. La pili ambalo ningependa kusema, mmesikia hapa kuna Marian TV online. Tujaribu pia kuitumia kwa kukuza vipaji vyetu. Tuna vipaji vingi kati yetu ambavyo vitatusaidia pia kuwalea wadogo zetu. Wakituona tunavyoendelea, tulichofanya nao wanaiga. Tuige yale mazuri tu, sisi ni Wakristo waliokomaa katika Kristo. Naona kaka hapa alisema vipaji, wenye vipaji binafsi. Hakuna aliyesimama. Hivi vipo ama havipo? Naomba kaka anayepiga vigelegele, vijana kuna 6 letters kwa vijana, neno vijana sio? 6 letters. Kwa hiyo kijana, naomba utumie kipaji chako utupigie vigelegele 6. Njoo. Mnamhesabia? Njoo, njoo basi kaka. Ni kipaji eti. Mbona mimi siwezi kupiga vigelegele?
Tumsifu Yesu Kristo. Kiukweli napenda kupiga vigelegele na sasa naona kipaji kinaenda kupotea kwa sababu ya kazi. Kazi ninayofanya ni ya vumbi, alafu pia mara nyingi maana inatoka ndani ile sauti. Sasa napiga vigelegele pale kunapokuwa na vibe. Mkinipa vibe mtakula vigelegele mpaka mtachoka. Sijui mtanipaje hilo vibe. Na vibe langu mimi ni kuimba. Kwa hiyo sister nitapiga vigelegele ndipo ataniimbia vizuri.
Mapendo. Hebu tumwimbie nyimbo moja nimetafakari. Najua hiyo inawezekanika, au sio? Tusimame haraka haraka tuimbie. Sauti ya kwanza ndo wanaanzishe. Okay, sauti mwalimu.
Nimetafakari habari zako nami nikashindwa.
Haya, pigeni maua yake. Safi sana. Jamani, si ni kipaji hicho? Basi nimemfanyia kazi na ametumia kipaji chake. Jamani, mimi niwatakie kila jema. Mtumie chaneli hii kwa kukuza vipaji. Tutafika pale ofisini, mwenye kipaji chake kitafanyiwa kazi ili tuweze kuendelea na kualika wengine pia. Asanteni sana. Hapa nina kijana mwenzenu ambaye nafanya kazi naye, technician wetu, ni kijana mwenzenu, ana vipaji pia. Kwa hiyo naomba kule kwenye channel yetu kule mjaribu kuview, subscribe na kufanya chochote kile ili tuweze kuendelea, tuweze wakati ujao tuweze kuwa na recording studio yetu hapa. Hatuhitaji kwenda nje kutafuta recording studio. Tunataka tufanye yetu hapa hapa na tukuze vipaji. Karibu sana uweze kusema, aweze kusema neno kujitambulisha. Asanteni sana.
Amina, amina, amina. Kaka karibu. Wanasema kameramani aongee, hapo anaongea.
Tumsifu Yesu Kristo. Vijana wi wa basi, kwa majina naitwa Brown Timothy Nyakunga. Mimi ni kijana mwenzenu, ni Mkatoliki. Kwa hiyo nipo katika chaneli hii, japo hainizuii kushiriki na nyinyi katika matukio mbalimbali, ila jambo moja tu, sisi kama vijana tunasema tunacheza na nini? Na fursa. Tunacheza na nini? Sasa hii ni fursa kwetu sisi vijana. Kwa hiyo nawaomba kile ambacho tunacho tukifanyie kazi. Kama unahisi huwezi kuonekana kwa kipaji chako, basi njoo, sisi tutakusaidia, utatoka. Hivyo karibuni sana, na haya matukio yote yatakuwa kule YouTube kwenye chaneli yetu ya Marian Online TV Bagamoyo. Hivyo kama utaona hujayaona, wewe subscribe tu. Tutakapoyaweka tu haya notification itafika, basi utaweza kujua. Tumsifu Yesu Kristo.
Mapendo daima. Naomba sasa nichukue nafasi hii kumkaribisha Baba Paroko. Nadhani ni tumkaribishe pia na vibe zaidi. Kuna ile nyimbo ni moja. Naomba baba tumkaribishe kwa kutumia nyimbo hiyo. Mwalimu, tusimameni wote, makofi, vibe kama la jana.
Tumsifu Yesu Kristo. Tutaimba kiitikio, shairi moja na kimalizio.
Basi bakie hivyo hivyo, tukabidhi ukumbi huu kwa Mungu. Ee Mungu Baba, tunakushukuru kwa zawadi. Tunakushukuru tena kwa uwepo wao na mwamko wao kwa kupenda kutafakari imani yao na kuishi pamoja kwa ajili ya kushirikishana vile vipawa ambavyo Mungu umewajalia. Tunakuomba mchana huu wa leo uweze kutoa matunda. Roho wa Mungu awavuvie na waangazie ili waweze kufurahi kuwa ndani ya kanisa, waweze kufurahi kuwa ndani ya jamii, waweze kufurahia ujana wao, na mwisho wa ujana wao wapatie uzee mkamilifu wenye furaha. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Basi tukae. Kwanza namshukuru Mungu kwa uwepo wenu. Mungu ni mwema kila wakati. Mwambie mwenzako, kanikazia macho ananipenda. Mwingine akasema akanikazia macho akanipa namba. Yesu alimtazama kijana akaona amejibu yote vyema na akaona nia yake njema ya kumtafuta Kristo, hivyo akampenda. Na katika kumpenda anampa neema ya Mungu ya kutambua yaliyo sahihi. Hivyo nyinyi nani anawapenda, anawakazia macho, anataka mtende yaliyo sahihi. Mungu ni mwema. Mimi na furaha kukaa pamoja nanyi kwa muda wote. Nimekaa hapa karibu mwaka mzima. Misa za vijana zote walikuwa wanaenda wengine, lakini leo basi Mungu akapanga niwe pamoja nanyi. Nawaambieni asanteni sana, Mungu awabariki. Kila mmoja ajisikie ni sehemu ya kanisa, kila mmoja ni asset, no liability. Nyinyi wote ni wa muhimu na hakuna kiraka. Mwambie mwenzako no kiraka here. Sisi wote ni wa Mungu, sisi wote ni watakatifu wa Mungu, na sisi wote tunapendwa. Niliambiwa niongee na ninyi, nikasema nitaongea nini? Mtaniruhusu nikae kwa sababu goti linauma. Hata kupiga magoti sasa hivi kazi ipo. Sijui ndio vyuma vimeanza kukaza umri, lakini haya yote nayo ni sehemu ya maisha. Kwa hiyo nitakaa niongee na nyinyi, lakini mara nyingi nitasimama, najua mzuka ukipanda tu, Roho wa Mungu akiingia utaniona niko huko.
Lakini sasa hivi acheni nikae kwanza. Mungu ni mwema. Nashukuru, namshukuru Mungu kwa kuzungukwa na vijana. Tuna Tasuba, tuna Nursing, tuna Maruko, tuna Adem, tuna Marian Girls, Marian Boys, Marian Mater Days. Yaani tuna vijana. Hili ni kanisa lililozungukwa na vijana, na hiyo kwetu ni baraka. Tupigieni Mungu makofi. Alafu namshukuru Mungu mnapoweza kujichanganya bila kujali watu wako wapi, mnafurahia ujana wenu. Mnafurahia ujana wenu. Hakuna kitu kizuri kama kuwa kijana ndani ya kanisa. Vijana mpo? Endelea kama watoto wa kibaba. Vijana mpo? Sema hatoki mtu hapa. Piga huwa garagaza, tumebanana hapa hapa. Kanisa letu moja takatifu Katoliki la Mitume. Basi nianze mada niliyopewa nitoe. Mada yangu ni rahisi na fupi: vijana na utandawazi. Vijana na utandawazi. Katika maisha ya kileo, kama utangulizi, utandawazi ni kitu ambacho kinasikika sana au kimezoeleka katika masikio ya watu wengi. Mara nyingi ili neno sio geni, ni neno ambalo kila mmoja kwa namna moja au lingine analitumia, na linatumika kuonyesha makaribiano au mahusiano ya karibu yaliyopo kati ya maisha ya kila siku na mifumo ya kiulimwengu inavyolingana, inavyomgusa mwanadamu hasa kwenye chanya au hasi. Narudia, ni mahusiano ya karibu kati ya maisha yetu ya kila siku ikihusiana na mifumo ya kiulimwengu inavyowagusa wanadamu, inavyotugusa sisi, aidha chanya positive au hasi negative. Kwa tunavyoangalia mifumo ya dunia hii, tunavyoiangalia ulimwengu, tutambue hayo. Wengine wanafanya ni kufanya dunia au ulimwengu uwe kama kijiji, yaani kuwe na makaribiano ya karibu kiasi kwamba pamoja na umbali huo hauharibu yale mahusiano ya karibu kabisa ya wanadamu na dunia. Hivyo mawasiliano haya yanagusa nyanza za kiuchumi, kisiasa na kijamii. Lazima tujue kwamba utandawazi usichukuliwe kama kitu au mfumo mbaya au mzuri. Mungu ni mwema. Hapo nimesema nini? Utandawazi sio mbaya wala sio, na usije hata mara moja ukaanza kukurupuka na kusema oh, utandawazi mbaya, oh, utandawazi mbaya, oh, utandawazi mzuri sana. Hivyo vyote vinaufanya utandawazi. Baba Mtakatifu John Paulo wa Pili ambaye ni mtakatifu, mwaka wa 2001 alisema utandawazi sio mbaya wala sio mzuri, inategemea sana mtu au watu wanataka kupata nini katika utandawazi. Kwa hiyo unakutegemea wewe kama kijana unataka kupata nini katika mfumo huo wa dunia. Mwambie mwenzako utandawazi unatafuta nini? Mwambie ni siri yangu. Unataka nini ndani ya utandawazi huo? Kila mmoja lazima ajibu Hilo swala kwa peke yake. Wapendwa taifa la Mungu, lazima tutambue kwanza, utandawazi bado unaendelea kukua, haujafikia mwisho. Huu mfumo wa mahusiano kati ya maisha yetu ya kila siku na mifumo ya ulimwengu, mifumo ya dunia unaendelea kukua siku hadi siku. Ndio maana leo hii kwa wataalamu wa hizi tovuti tulianza na nini? Kuna Instagram, kuna nini tena? Facebook, kuna nini? Mbona mzungumzi kama wataalamu? Na nyinyi au na nyinyi ni wachovu kama mie. Na sasa tuko kwenye, mwingine anaambia X, mwingine akaongezea akasema X ni ile yenyewe, utajua wenyewe. Twitter, na bado mengi yatazidi kujitokeza. Kwa hiyo utandawazi unakuwa ni mfumo ambao bado unaendelea kujitengeneza. Ni mfumo ambao haujakamilika, hivyo uko kwenye process. Wakuu sawa? Wakuu sawa? Utandawazi haujafika. Kwa hiyo ukikukuruka sasa hivi bado mazuri yanakuja. Bado mazuri yana, sijui atakukuta upo au utakuwa umekata kamba, utajua mwenyewe. Utandawazi bado unakuwa, unaendelea, unajiboresha, unazidi kuendelea kuwepo. Namba mbili, utandawazi ni mfumo unaotegemea sana uamuzi au uchaguzi wa mtu au watu. It is your human choice. It is you who are going to choose. Na hatua wanazozichukua, the action mnayotaka kufanya. Kwa hiyo unakutegemea wewe uchague na hatua unayotaka kufanya. Mnanipata? Huyu mwalimu ameanza kukengeua au? Kwa hiyo unakutegemea wewe kama kijana na unakutegemea wewe maamuzi na unayochukua na hatua unazochukua. Sio unalialia tu. Mmesikia wamesema television, Marian Television Online ni fursa, si ndio? Wamesema ni fursa kwa vijana. Tachukulia kama mfano. Sasa yeye kasema hivyo. Kinachofuata ni wewe ufanye maamuzi. Unataka kushiriki kwenye Marian TV online au hapa au hapana. Na ukishafikiria hivyo, uchague maamuzi unataka kushirikiana nayo kivipi? Kupiga vigelegele mjomba, kutandika vigelegele, kucheza vipaji. Kwa hiyo hilo swala linabakia kwetu. Fursa ipo, lakini wewe kama kijana lazima uchukue hatua, lazima ujishirikishe. Namba tatu, mfumo wa utandawazi ni wa kibinadamu sana, hivyo unahitaji uchunguzi wa kimaadili mara kwa mara, moral evaluation. Utandawazi ni wa kibinadamu, ni mwanadamu ambaye anakuja na hii mifumo ya kiulimwengu. Au mnafikiri ni Mungu wakuu? Au mnafikiri Mungu? Ni sisi wanadamu tunakuja na hiyo mifumo ambayo tutakavyoenda kuangalia madhara yake, tunavyokaririshwa saa nyingine kufikiri kwamba mfumo huu ni bora kuliko wa mwingine. Kwa hiyo kwa sababu ni wa kibinadamu, unahitaji uchunguzi, evaluation. Unatakiwa kutafitiwa na kufanyiwa evaluation za kimaadili kila mara. Abeli, usishike tama. Mfumo lazima tuufanyie kila mara, tuangalie kama unakidhi viwango vya kimaadili au unaporomosha maadili kwa kiasi kikubwa, au ni mmomonyoko, erosion ya morality kabisa kabisa. Mnanipata? Alafu baada ya hiki mtafanya quiz. Kwa hiyo uweke huko kichwa, tuone utapata asilimia ngapi. Mungu ni mwema kila wakati. Utandawazi ni mfumo usioepukika Katika ulimwengu tunaoishi. Uchaguzi ni wako, kipi kinafaa na kipi ambacho hakifai. Hatuwezi tukaukwepa kwa sababu tuko ndani ya dunia. Hata ile sala ya Kristu aliyoombea mitume John 17 alisema, Baba, ninawaombea hao, wao sio wa ulimwengu, lakini siwaombi watoke katika ulimwengu, watakatifuze huko huko duniani. Mungu ni mwema. Mwambie mwenzako utandawazi hauepukiki. Kuna watu wanataka kukimbia dunia, ishakuwa ni mfumo wetu wa maisha, basi hauepukiki. Lakini kutokuepukika kwake hauna maana kwamba ni perfect mfumo. Hapana, ni sehemu ya maisha ambayo mwanadamu lazima afanye maamuzi, na mwanadamu afanye evaluation, mwanadamu achague nini anachotaka. Kuna swali? Kuna swali? Mmeelewa mpaka hapo? Wapendwa taifa la Mungu, mfumo huu wa mahusiano wa kiulimwengu katika nyanja za kiuchumi, kisiasa na kijamii uliwezeshwa na maendeleo ya sayansi na teknolojia, hasa teknolojia ya habari ya mawasiliano. Mfumo huu wa mahusiano ya karibu kati ya maisha yetu ya kila siku na mifumo ya ulimwengu umeletwa karibu na maendeleo ya sayansi na sijui bwana, sayansi na teknolojia. Kwa sababu sayansi inakuwa, teknolojia inakuwa, makompyuta, ma Apple 16, sijui mnaita nini ile simu kubwa kabisa ni eh? Kila mtu anasema Phoenix, mwingine anasema 16, mwingine anasema kiswasadu changu, kitochi tochi. Lakini haya yote ni sayansi inakuwa, na sayansi na teknolojia inavyokuwa, mwanadamu naye lazima ukue kiakili na kimfumo, uweze kukidhi au uweze kufiti kwenye mabadiliko hayo yanayoletwa na hivyo vitu. Tena tukasema zaidi teknolojia ya habari, teknolojia ya mawasiliano. Unasikia mama yuko hapa anasema, mwanangu, abe mama, habari za huko, huku kwetu moshi inanyesha na huko kwenu imekaakaje? Mtoto anasema joto mama limezidi. Hiyo ni tatizo la utandawazi mwanangu. Hata sisi huko kwetu mfumo wa mawasiliano yani ni rahisi sana. Na ukitaka kujua ninachosema ni ukweli, wewe fanya maajabu duniani, alafu bahati mbaya teknolojia ya habari ikupate vizuri, uone watakavyokuanika kama samaki wa kukaanga. Au nimesema uongo wazee? Au nimesema uongo? Wapendwa vijana, kama nilivyosema mfumo huo ni mzuri, lazima tujiulize kisababishi cha utandawazi. Tumeshakubali ni kukua kwa sayansi na teknolojia ambayo imesambaa kwa kasi, imesambaa kwa kiasi kikubwa sana na kugusa kila sekta ya maisha ya mwanadamu. Kwanza kabisa inagusa kwa kiasi kikubwa mawasiliano ya habari. Tena inapanua kwa kiasi kikubwa mfumo wa mawasiliano ya usafirishaji. Hivyo kukua kwa teknolojia na science, mawasiliano yamekuwa, usafiri umekuwa, basi mawasiliano ya karibu yanayogusa wanadamu yamefika. Zamani ulikuwa kusafiri kwenda kutoka hapa kwenda Dodoma, njia ilikuwa ni vumbi, unachukua masaa na masaa. Sasa hivi ni dakika chache tu. Watu wanatoka Dodoma, Dar es Salaam, sijui masaa mawili, kwa standard gauge. Sasa wanaotumia ndege ni dakika tu. Hivyo mawasiliano, ukitaka kujua ninachosema, nenda pale Tunduma mpakani. Jamani, kuna mtu ametoka Mbeya anajua Tunduma? Hebu waeleze Tunduma mpakani. Maanake hao jamaa zetu hapa Bagamoyo wakiona meli mbili wanafikiri umefika. Wakiona malori mawili yakishusha mbao zikienda Komoro na Zanzibar wanafikiri wamefika. Nenda Tunduma ukaone. Nenda mpakani ukaone mawasiliano yanavyokuwa ya ajabu. Hivyo hata nyinyi mko hapa kwa sababu ya mawasiliano ya karibu. Kuna waliotoka Kigoma, mlichukua siku ngapi? Arusha, Moshi, Mtwara, Mwanza, Manzese, Kariakoo. Kuna waliotoka Manzese na wanatamba kwesi, Tegeta, Bunju. Na anasema nimeupiga mingi, nimesafiri sana. Mwambie safari ni safari tu, bora upande gari, upande pikipiki, hata kwa miguu, safari ni safari. Bora ukutane na kile ambacho kinakufanya uende hapo. Aina za utandawazi. Msilale, mimi namaliza sasa hivi, wewe unalala wakati mtihani unakusubiri. Aina za utandawazi. Moja, utandawazi wa kiuchumi. Hapa ni wakati chumi za dunia tofauti zinapokuja kwa pamoja na kubadilishana mitaji. Mnajua mtaji? Yaani Marekani wanakutana na Tanzania na Uingereza na wapi, wanabadilishana mitaji kwa ajili ya project, kwa ajili ya project zao. Nyie mnaita wawekezaji eh? Okay, tuende kwa hapo. Kwa ajili ya uwekezaji mnabadilishana mitaji. Mnabadilishana rasilimali watu, yaani wafanyakazi. Mnabadilishana taaluma. Mnabadilishana vitendea kazi, mitambo ya kufanyia kazi. Hivyo hii yote inafanyika. Vya Tanzania vinaenda, vya kwao vinakuja, ila bahati mbaya kwa hizi nchi zetu zinazoendelea, sisi kazi yetu ni kupokea tu. Tunavyovituma ni vichache sana. Kweli si kweli? Na tukituma tunatuma labda kahawa, tena kwa bahati mbaya au nzuri. Sisi ni kupokea tu. Tunapokea mpaka visivyopokeleka tena. Nataka mwanze kufikiri, wewe leo unabadilisha na nini na mwenzako aliyeko Kenya? Brother, yani wewe ni Facebook tu. Eti tunabadilishana sura. I love you, mimi ni msichana wa miaka 18, natafuta pen pose anayenipenda. Ninapenda mtu mrefu na mfupi ambaye miguu yake imepinda iko kushoto. Ndio kitu tunabadilishana. Oi. Alafu unakuta mtoto wa kiume anajisifu, aisee, nani yangu anaitembelea vibaya sana. Oh oh. Wakati wenzako wanafikiria kubadilishana vipuri, mtaji, human resource, taaluma, wewe unafikiria kubadilishana sura. Unataka tubadilishane au? Hakuna cha Simba na Yanga hapa. Utandawazi wa pili ni wa kisiasa, political, ambao saa nyingine hapa mataifa makubwa yenye nguvu duniani yana ushawishi mkubwa katika maisha ya kisiasa, tena saa nyingine na maamuzi ya kisiasa. Wengine wanapenda kutuaminisha kwamba mfumo wao ni bora kuliko mifumo ya watu wengine kisiasa. Wandugu mpo? Jamani mpo? Hivi demokrasia ni nini? Na nani mwenye degree ya kupima demokrasia? Ni kigezo gani? Lakini kuna utamaduni wa kutakiwa kuambiwa kwamba hii ni demokrasia. Hii ndio haki ya hiki ndio haki za binadamu. Mnanitazama? Hii ndio demokrasia ya ulimwengu. Toka hapa nitoke hapa ndani. Ndio maana nasema kikao kuna nani atongee na hawa watu. Hii ndio demokrasia ya ulimwengu.
Hii ndio haki ya kibinadamu. Ukivaa kaptula inakata hapo chini, umeacha nguo ya nje, sema demokrasia.
Demokrasia.
Pumbavu. Tamaduni ambayo haiheshimu tamaduni za watu wengine, lakini tunalishwa na kujaribu kuhakikishiwa kwamba huu ndio mfumo wa ulimwengu. Huu ndio, hiki ndio vijana wa kisasa. Vijana wa kisasa. Demokrasia. Eti demokrasia nikikwambia kwamba tangu mwanzo Mungu aliumba mwanamke na mwanaume na hawa watakuwa mwili mmoja. Wewe unakuja unaambia ulimwengu wa sasa unasema haki ya jinsia mbili moja. Unaona huyo? Mnaona eh? Mnaona haya matatizo? Anataka kuwa kijana wa kisasa. Kijana wa kisasa ambaye anasema Mungu alivyomuumba Adamu na Eva alikuwa amekurupuka. Angemuumba Adamu tu peke yake. Anatazama machoni. Alafu unajitabanaisha kama mtoto wa kizazi kipya wa ulimwengu ambao utandawazi unakupa sifa kwa kuishi kinyume na mpango wa Mungu. Mwambie mwenzako hiyo sio. Mwambie hiyo sio. Yaani nawaambieni wala siwadanganyi. Kwa sababu ukisema haki za mashoga, haki za mashoga, haki za mashoga, haki za mashoga. Oh oh. Na nyinyi vijana mnakaririshwa. Mnakaririshwa na kufikiri kwamba ili uwe mtoto wa kizazi kipya wa ulimwengu huu kufuata mfumo wa siku hizi, haki zetu. Nyosheni mkono wenye haki zenu. Zubutu. Nyosha mkono basi nikupigie makofi. Vijana, tuende utandawazi ambao nitauzungumzia zaidi ni utandawazi wa kijamii. Utandawazi wa kijamii. Wa kisiasa tu wache. Twende wa kijamii ambapo jamii zinakutana. Na kukutana kwa hizi jamii zinashirikishana tamaduni na mfumo wa kimaisha. Na mfumo wa kimaisha wengine wanaukananize, wanautakatifuza na kuambia wengine huu ndio bora. Mwambie mwenzako huu ni bora. Upi? Utamaduni wako ni bora kuliko wa kwangu. Lakini ulimwengu unatufanyia hivyo kwamba hii ndio demokrasia, hii ndio haki, huu ndio mfumo bora. Na sisi bila kutafakari tunaacha hata tamaduni zetu tukifikiria kwamba kile tunachokipokea katika ulimwengu ndio kilicho bora. Mungu ni mwema. Vijana mpo? Nataka mseme vijana mpo? Kwa sema Mungu kwanza. Amri za Mungu kwanza. Mtaratibu wa kimungu kwanza. Ndio maana Mungu akasema tunakuwa kwa kwenda juu, hatukui kwa kwenda chini. Ndio maana akatuumbia mwanamke na mwanamume ili muendeleze kazi ya uumbaji. Au sio? Kwani kuna watoto hapa? Takoma. Ndio maana kinyia vijana amkeni, sio mnafuatana maji vijana vijana. Hawa watoto watazaliwa kwa uwezo wa upepo. Mbona nitazama, msinitazame machoni tu. Wewe mpiga vigelegele. Upige vigelegele uachie hapo hapo. Ni kazi ya wanawake pumbavu. Sinichengue mimi hapa. Eti kipaji. Kuwa na kipaji cha kimanaume. Allah. Sijasema huko hivyo brother. Na kutumia tu kama somo darasa ili ujumbe uweze kufika. Ili ujumbe uweze kufika. Mnisikilize na mnisikilize vizuri. Utandawazi sio mbaya, wabaya ni wapokeaji. Wewe unakula kila kitu utavimbiwa. Kwa lazima ufanye maamuzi ya kuchagua. Na unapochagua basi uchague lililo sahihi. Kwamba tuchukue malezi na makuzi yale yanayotokana na tamaduni na familia zetu. Malezi na makuzi ambayo mnayapata ndani ya kanisa, malezi na makuzi unayopata katika familia zenu, malezi na makuzi ambayo yanakufanya uwe gentleman, uwe mwanamume kweli kweli. Njoo kuja hapa. Njoo utanua kifua. Wewe vipi ntazama? Leo utaona cha moto. Si mmeniita? Mungu ni mwema. Mungu ni mwema vijana, acheni mambo zenu. Allah. Mungu awabariki ili zile nguvu alizokupa za ujana uzitumie kweli kweli kama kijana, kama kijana mwanamume, wanaume. Habari ndio hiyo, wanaume. Hey. Na mimi nafurahi kwamba vijana wangu ni wanaume kweli kweli ambao wako tayari kutengeneza familia. Kweli si kweli? Wanatamani kuwa na watoto, kweli si kweli? Wanatamani kuishi na mke na mume, kweli si kweli? Mwambie mwenzako hata kama umekengeuka wakati wa kurudi sasa. Hawakusikii, mwambie kweli kweli, hata kama umekengeusha wakati wa kurudi ni sasa. Eric, ufanye mpango wa kuoa, sio unakuja kunichanganya akili mie. Mapendo daima. Utandawazi huo unatuchanganya kwa sababu pamoja na kwamba una vitu vizuri, kwa mfano vijana wengi wanapata nafasi ya kuweza kupata hata mitaji kwa njia ya mtandao. Kweli si kweli? Vijana wengi wanakuwa na mawasiliano na wenzao walioko mbali na kubadilishana elimu. Kweli si kweli? Akili mnemba. Akili mnemba. Unauliza swali unapata jibu. Kweli si kweli? Kwa kuna mambo mazuri ndani ya utandawazi, sio kataa, yapo. Tena kwenye career choice, unavyoamua kuchagua unataka kuwa nani, utandawazi unakusaidia kwa sababu unajiuliza, hivi electrician ni mtu wa namna gani? Hivi kuna kijana amekuja kwangu ananiambia, "Father, nataka kusoma." Unataka kusoma nini? Procurement. Kamwambia, procurement ni nini? Oh, niliona kwenye mtandao. Procurement ni nini? Oh, father, nataka kuwa human resource. I want to become a human resource. Kamwambia, baba yako ana viwanda vingapi? Hata cha kutengeneza mkate hana. Unaenda kuwa human resource kiwanda cha nani? Anawaambia vijana mtambue kwenye career mnavyo utandawazi unakusaidia umake the right choice kuendana na wakati na mazingira. Wewe badala ya kutengeneza jinsi ya kufuga samaki ili tukupatie mkopo ukaanza kulima, wewe unahangaika. Oh, umesoma nini? Sitaki kuyataja hayo masomo maana mtakimbia na wengine wanasoma hapa alafu Maruko wataninyonga bure. Maruko wataninyonga bure na mimi sitaki kunyongwa hapa. Hapana. Kwa hiyo utandawazi ukusaidie ku make choice ambayo ni perfect, ambayo ni correct. Kwa kuangalia mazingira na mfumo wa ulimwengu. Ukiangalia marketing, ukiangalia kitu kinachoitwa marketing, soko la dunia linasema nini? Haya, mafundi waashi nyosheni vidole. Mafundi wanaojua kujenga. Moja, mwingine. Njoo kesho nakupa kazi, kazi ipo, kazi nje nje. Wewe mnacheka kweli? Kazi nje nje ipo. Haya, mpishi. Maana nataka kuweka. Mpishi aliyesomea upishi. Haya, unaona? Wetu wamedharau. Ah, hiyo haifai. Mbona mnacheka? Aliyesomea kilimo anajua kufuga nguruwe na kuku. Fursa hiyo njoo nione. Fursa zipo. Usinitazame rafiki yangu, anayejua kucheza ngoma anajua mwalimu atakuja, usije. Tunashukuru TASUBA maana wanafanya kwa zetu hapa kanisani, kila anayefika anasema namba moja. Na mimi najua msaada mkubwa unatoka wapi. Unaona eh? Kwa hiyo uwepo wa walimu wao wanatusaidia sana. Haya. Anayejua kusuka nywele basi. Urembo. Unaona si tatizo letu? Ndio tatizo letu hilo. Yaani utandawazi wao ni kuangalia tu I love you, I love you like chocolate. I like the man who is tall, kifua sentimita 36. Wakati wenzenu wanatafuta jinsi ya kupata career inayo respond na soko. Mnanielewa? Kwa hiyo tumieni utandawazi Kwa sababu hiyo tena utandawazi huu ukusaidie kuwa na familia, kutengeneza familia ambayo ina maadili na inaweza ikafanya tathmini kujua ni nini cha utandawazi, nini cha kuchukua na nini cha kuacha. Leo hii niwaambie ndugu zangu, nyie sio watoto tena. Wazazi wetu hawalelei watoto tena, wamechoka. Hawalelei watoto tena, wameamua kuachia ulimwengu wasaidie kulelea watoto. Kweli si kweli? Yaani wako busy, kila mmoja yuko busy na kazi. Baba busy kazi, mama busy na kazi. Ukimuuliza anakuambia huu ndio maisha ya kileo. Kila mmoja ni productive factor, yaani ni mzalishaji. Vitoto vinaachwa bila malezi ya baba na bila makuzi ya baba na mama. Kweli si kweli? Leo mtakoma. Alafu wakishaachwa bila makuzi ya wazazi hao wawili, tunaanza kuhalalisha hata kuishi bila baba na mama ni jambo la kawaida kabisa. Mwambie mwenzako malezi ya mtu mmoja hatari. Inawezekana ndio kwa msaada wa Roho Mtakatifu, lakini sio hali ya kawaida, sio nomo, sio kawaida. Hivyo lazima nyinyi kama vijana mwanze kukua mkijua kwamba watoto wenu, familia yenu, mnataka mwape makuzi ya namna gani kati ya baba na mama. Brother, ushaanza kufikiria hilo? Sio unaacha mtoto yaani utandawazi unaleta shida. Unaacha mtoto analelewa na television, unamwekea cartoon, kweli si kweli? Alafu inabo, mama yuko pale, yuko bize na simu, baba yuko bize miguu ameweka juu na Arsenal, mtoto naye kaikiwa channel yake kiri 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 kiri. Alafu hizo channel za katuni zote ndio zinawa train kuja kuwa na orientation iliyoharibiwa na hizo katuni. Peter anayemita Peter ana. Shetani amejua pa kupiga na amepiga kwenye ule upande ambao kila mmoja na